Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hili somo letu la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwanza kabisa, heri ya mwaka mpya. Natumaini mwaka wenu umeanza vizuri na najua kwamba mko tayari kuendelea kujifunza Kiingereza hapa na mimi. Karibuni sana. Kwenye somo letu la leo nataka kuwafundisha jinsi ya kutumia neno la Kiingereza should. Should. Should inatumika kwa Kiingereza kukusaidia kueleza vitu ambavyo unapaswa kufanya au vitu ambavyo ni lazima ufanye. Leo tutajifunza jinsi ya kutumia hili neno should kwa nyakati tofauti tofauti kwa Kiingereza. Kwanza kabisa, should inatumika kutoa ushauri au maoni. Should inatumika unapotaka kutoa ushauri au maoni. Kwa mfano, ukitaka kumwambia mtu labda kwa Kiingereza, unapaswa kuangalia filamu mpya. Unapaswa kuangalia filamu mpya. Kwa Kiingereza utasema, you should see the new movie. You should see the new movie. Vile vile, ukitaka kumwambia mtu hupaswi kuangalia filamu mpya, hupaswi au hutakiwi kuangalia filamu mpya, kwa Kiingereza utasema you should not see the new movie. You should not see the new movie. Hapo hilo neno not linatumika kukanusha tendo lolote kwa Kiingereza. Not inatumika kukanusha tendo lolote kwa Kiingereza. Should ni unapaswa, should not ni hupaswi. Vile vile should not, yani hupaswi, should not inaweza kufupishwa kwa Kiingereza kuwa shouldn't. Should not inaweza kufupishwa kuwa shouldn't. Should not, shouldn't. Kwa hivyo ukitaka kusema hupaswi kuangalia filamu mpya, kwa Kiingereza unaweza kusema you should not see the new movie. Vile vile pia unaweza kusema you shouldn't see the new movie. You shouldn't see the new movie. Hapo should not inafupishwa kuwa shouldn't. Mfano mwingine ni ukitaka kusema unapaswa kupunguza uzito. Unapaswa kupunguza uzito. Kwa Kiingereza utasema you should lose weight. You should lose weight. Vile vile ukitaka kusema hupaswi kupunguza uzito, hupaswi au hutakiwi kupunguza uzito, kwa Kiingereza utasema you should not lose weight. You should not lose weight. Vile vile unaweza kufupisha hii sentensi kwa kusema you shouldn't lose weight. You shouldn't lose weight. Ukitaka kusema John anapaswa kukata nywele, John anapaswa kukata nywele, kwa Kiingereza utasema John should cut his hair. John should cut his hair. Vile vile ukitaka kukanusha kwa kusema John hapaswi kukata nywele, John hapaswi kukata nywele, kwa Kiingereza utasema John should not cut his hair. John should not cut his hair. Vile vile unaweza kufupisha hii sentensi kwa kusema John shouldn't cut his hair. John shouldn't cut his hair. Ukitaka kusema hapaswi kuvuta sigara, Hapaswi kuvuta sigara, kwa Kiingereza utasema he should not smoke. He should not smoke. Vile vile unaweza kufupisha hii sentensi kwa kusema he shouldn't smoke. He shouldn't smoke. Ukitaka kusema anapaswa kuacha kunywa, anapaswa kuacha kunywa, kwa Kiingereza utasema he should stop drinking. He should stop drinking. Ukitaka kuuliza labda, je, ninapaswa nivae nini? Je, ninapaswa nivae nini? Kwa Kiingereza utasema what should I wear? What should I wear? Vile vile ukitaka kukanusha hii sentensi kwa kuuliza, je, sipaswi kuvaa nini? Je, sipaswi kuvaa nini? Kwa Kiingereza utauliza what should I not wear? What should I not wear? Pia unaweza kufupisha hii sentensi kwa kuuliza what shouldn't I wear? What shouldn't I wear? Ukitaka kusema labda wao wanapaswa kufunga barabara, wao wanapaswa kufunga barabara, kwa Kiingereza utasema they should block the road. They should block the road. Vile vile ukitaka kukanusha hii sentensi kwa kusema wao hawapaswi kufunga barabara, wao hawapaswi kufunga barabara, kwa Kiingereza utasema they should not block the road. They should not block the road. Vile vile unaweza kufupisha sentensi yako kwa kusema they shouldn't block the road. They shouldn't block the road. Ukitaka kusema kunapaswa kuwa na sheria dhidi ya hiyo, kunapaswa kuwa na sheria dhidi ya hiyo, kwa Kiingereza utasema there should be a law against that. There should be a law against that. Hapo tumeona jinsi should, hili neno should kwa Kiingereza linatumika kutoa maoni au ushauri katika lugha ya Kiingereza. Should pia inatumika kuonyesha aina ya wajibu kwa Kiingereza. Should inatumika kuonyesha wajibu au usahihi mara nyingi wakati wa kumkosoa mtu mwingine. Kwa mfano, ukitaka kusema ninapaswa kuwa kazini sasa hivi, ninapaswa kuwa kazini sasa hivi, kwa Kiingereza utasema I should be at work right now. I should be at work right now. Ukitaka kukanusha kwa kusema sipaswi kuwa kazini sasa hivi, sipaswi kuwa kazini sasa hivi, kwa Kiingereza utasema I should not be at work right now. I should not be at work right now. Vile vile unaweza kufupisha sentensi hii kwa kusema I shouldn't be at work right now. I shouldn't be at work right now. Ukitaka kusema ulipaswa kumwambia hivyo. Ulipaswa kumwambia hivyo. Kwa Kiingereza utasema you should have said that to her. You should have said that to her. Vile vile ukitaka kukanusha hii sentensi kwa kusema hukupaswa kumwambia hivyo, hukupaswa kumwambia hivyo, kwa Kiingereza utasema you should not have said that to her.
You should not have said that to her. Vile vile hii sentensi inaweza kufupishwa kwa kusema you shouldn't have said that to her. You shouldn't have said that to her. Ukitaka kusema alipaswa kuwa mwangalifu zaidi, alipaswa kuwa mwangalifu zaidi, kwa Kiingereza utasema he should have been more careful. He should have been more careful. Ukitaka kuuliza, je, unapaswa kuendesha gari kwa kasi hivyo? Je, unapaswa kuendesha gari kwa kasi hivyo? Kwa Kiingereza utasema, should you be driving so fast? Should you be driving so fast? Hapo tumeona jinsi should inatumika katika lugha ya Kiingereza kuonyesha wajibu au usahihi wakati wa kumkosoa mtu. Mbinu ya tatu ya kutumia hili neno should kwa Kiingereza ni kusema kwamba tunadhani jambo fulani litatokea. Should inatumika kusema kwamba tunatarajia jambo fulani litatokea. Kwa mfano, nikitaka kusema treni inapaswa kuwa hapa hivi karibuni, treni inapaswa kuwa hapa hivi karibuni, kwa Kiingereza nitasema the train should be here soon. The train should be here soon. Nikitaka kusema 10,000 inatosha, haipaswi kuzidi hapo. 10,000 inatosha, haipaswi kuzidi hapo. Kwa Kiingereza nitasema 10,000 is enough. It should not be more than that. 10,000 is enough. It should not be more than that. Nikitaka kusema Mary anapaswa kuwa amemaliza kazi kwa sasa. Mary anapaswa kuwa amemaliza kazi kwa sasa. Kwa Kiingereza nitasema Mary should have finished work by now. Mary should have finished work by now. Hapo tunaona jinsi hili neno should kwa Kiingereza linatumika kusema kwamba tunatarajia jambo fulani linawezekana au tunatarajia jambo fulani litatokea. Kwa hivyo sasa tujikumbushe mbinu zote za kutumia hili neno should kwa Kiingereza. Kwanza kabisa, should inatumika kutoa maoni au ushauri. Pili, should inatumika kuonyesha wajibu au usahihi wakati wa kumkosoa mtu kwa Kiingereza. Na tatu, should inatumika kusema kwamba tunadhani jambo fulani litatokea au tunatarajia jambo fulani litatokea kwa Kiingereza. Hivi ndo jinsi ya kutumia hili neno should ambalo ni muhimu sana katika lugha ya Kiingereza. Natarajia mmefurahia sana hili somo letu la leo, hili somo letu la should. Kama umependa hili somo, usisahau kusubscribe kwenye hii channel na pia kulike hapo chini kwenye comments. Pia usisahau kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama Instagram na TikTok. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema. Mpaka siku nyingine, bye.